Morning. Preparation we have 2 days because Saturday we have the game with Yanga. Sunday rehabilitation, the players who play this game, and Monday and Tuesday, yesterday and today, we have 2 days for preparation that difficult game with the one good club who finished the four place last season and play Confederation Cup. It's a short time, but we have only that 2 days. How I feel today?
Toward the match, as it is your first Premier League match.
Yes, first preliminary match, and it's a normal match. We must start. Normally more work psychology, because only 2 days, it's short time to preparation. One important game with a big club. I said it's a four position, it's not sufficient time, but more work psychology, and we change some players because it's have now 3 days rest after we have the tomorrow game. After tomorrow we have Saturday. In the 1 week we have 3 games. It's not easy, but we have players ready for preparation for game tomorrow, and after we speak about the game of the Saturday. The questions, the all players is ready for tomorrow game. All players we have ready and be in the stage. And the second game, second questions, we lose the game with Yanga, and I don't understand. Say before the start of the game, the better position of the last season, and what is the better position than second? It must be first. We try. The league is very strong. The another club also preparation good, but we are Simba. We must be ready for the difficult game when you have tomorrow, and also not easy game in the Tanzanian league, because every club's now training very good, condition is very good, we have a good player, and it's not easy game, game step by step, game after game. And tomorrow very difficult game. Also for me it's a derby, because play second position the last season with the fourth position.
Cha kwanza napenda kuambia waandishi wa habari kwamba kwa upande wa wachezaji sisi tuko tayari na mwalimu amemaliza maandalizi yake kwa kutuandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tupo tayari kwenda kuanza ligi na mchezo huu kati ya na Geita Gold. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunajua nafasi gani wapinzani wetu walimaliza msimu uliopita katika ligi, kwa sababu ni timu nne ambazo ni bora katika msimu uliopita, nayo iko pale. Kwa hiyo tunajua nao pia wanaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua maandalizi yao yatakuwa yako vizuri, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Najua mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii tumeweza kupoteza, lakini naweza kupongeza benchi letu la ufundi kwa kuweza kufanya kazi ngumu ya kuweza kutujenga kisaikolojia katika siku hizi mbili na siku chache sana, lakini naweza kuwapa imani kubwa wa mashabiki wetu wa Simba na wapenzi wote wa Simba kwamba timu yao tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuanza ligi sasa, kwenda katika mbio za ubingwa. Benchi na mwalimu wetu anatuambia nini kulingana na hali tuliokuwa nayo, na sisi kama wachezaji kikubwa tunachoangalia kuweza kuipa matumaini klabu yetu na kufikisha malengo yetu ambayo tumejiwekea na klabu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kufanikisha malengo ya klabu, na mchezo unaokuja ndio tunaenda kuanza ligi, kwa sababu ligi ni mbio ndefu. Kwa hiyo tunaenda kuanza ligi na imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Tunajua umuhimu wa mchezo na tunajua ugumu wa timu ya Geita Gold, kwa sababu kama msimu uliopita tuliweza kuwafunga mechi moja na mechi moja tumeweza kudraw nao, na imani motivation yao iko kubwa sana kulingana na msimu huu wanaenda kushiriki pia na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuna imani maandalizi yao yatakuwa ni Ni makubwa zaidi ya kuliko msimu uliopita, lakini sisi tumejiandaa vizuri, na sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo msimu uliopita, kuna ujumbe ambao tumewafikishia wachezaji ambao wamekuja, wachezaji wapya, na imani ujumbe wetu wameweza kuelewa na wameona jinsi ligi ya Tanzania inavyokuwa kupitia mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo nao sasa hivi wana picha nzima ya ligi yetu inavyokwenda kucheza. Msimu uliopita tulianza kidogo vibaya, na ndio maana ukakuta mwisho na pia tuliweza kumaliza vibaya na kukosa ubingwa wa ligi kuu, lakini sasa hivi tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuanza mbio hizi za ubingwa vizuri ili tuweze kuja kumalizia vizuri.